Taarifa za nyumbani Tanzania za kimichezo, na tulianza na moja ya michezo ambayo imechezwa leo kati ya michezo miwili. Sasa turejee Dar es Salaam, Edgar pamoja na Shafii. Mchezo mwingine, Yanga walikuwa nyumbani wanawakaribisha timu ya Polisi Tanzania. Wakati mnazungumza mechi ambayo imechezwa kule Rukwa, mlikuwa pia mnajaribu kutolea mifano kwa timu aina ya Polisi Tanzania ambazo leo zimekaribishwa na Yanga. Dakika 69 Mukoko anafunga. Heshima iliyoje kwa Polisi pia ambao walizuia dakika 45 za kipindi cha kwanza bila bila, lakini dakika 45 za kipindi cha pili Yanga wakazitumia ikawa ni faida kwao. Kocha Cedric Kaze anaanza kazi kwa kupata alama tatu muhimu. Nadhani ndio maombi makubwa ya watu wa Yanga, licha kwamba nadhani lengo ni kuona mpira unaovutia. Mwenyewe amezungumza hapo, anasema amefurahishwa na namna ambavyo wachezaji wake wanajiamini tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na ndicho anachokitaka, anachoendelea kukijenga kwenye timu yake. Baadaye waanze kuwapa wanayanga aina ya mpira ambao sasa wanataka, wakianza na matokeo ya pointi 3.
Pia amesema kwamba ni jambo ambalo sio la overnight, linakuja taratibu sana. Ndio kwanza ana siku 7, timu imeshaanza ligi. Kwa anachokitafuta yeye ni kutengenezea timu coordination, timu ikawa na muunganiko katika maeneo yote. Kwa hiyo kwa ambacho amekisema na kwa namna ambavyo Yanga wamecheza leo, first half walivyocheza, second half, unaona kabisa bado wana struggle katika kupata matokeo ya ushindi wa kushawishi wa magoli mengi.
Magoli mengi.
Kwa hiyo ni swala la kumpa muda, lakini kinachoangalia hivi sasa ni alama 3. Unapata alama 3 kibindoni, unaendelea na ligi. Sababu hata mzunguko wa kwanza tukumbuke bado na bado naamini anafanyia kazi baadhi ya vitu ambavyo kiufundi anaamini Yanga itabadilika kiuchezaji.
Bado.
Yeah. Issue ya muda tu.
Yeah. Kwa upande wa kocha sio?
Ni issue ya muda na muhimu ni pointi 3. Haya mambo mengine sijui mpira gimbi, mpira biriani, nobody cares.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Na unajua mashabiki wengi bana, naona sasa hivi yani ndio hii issue kubwa, sijui mpira biriani, sijui.
Sasa unaenda kuangalia burudani Shafi.
Umeelewa? Ah, no. Unajua sometimes inali
Kabisa.
Shafi unaenda kuangalia burudani.
no, ni kujua tu nani, unajua tulikuwa tunazungumza juzi hapa kama unakumbuka, tulikuwa na Mlikemba hapa kwamba benchi la ufundi lina malengo yake na lina target zake. Sio? Timu ina malengo yake. Kwa mfano mimi naamini kabisa sitakiwi kwenda, yani sio issue ya kwenda kuuliza kupata majibu. Yanga wanacheza ili wawe mabingwa. Unanipata vizuri? Ili kuweza kuwa bingwa ni lazima uwe na strategy, uwe na mpango kazi. Sawa? Na najua kwamba mmoja kati ya mpango kazi wao ni kuhakikisha mechi wanazocheza uwanja wa nyumbani, kwa maana uwe uwanja wa Mkapa au Uhuru, wanashinda pasipo kujali wanashinda kwa staili gani.
Wa nyumbani?
Cha muhimu wanachukua pointi 3. Na kuna baadhi zile timu tunazoita average teams, ili uweze kuwa bingwa kwa timu kama Yanga ni lazima ushinde hizo mechi and away. Unaelewa? Then unapokuja kwa zile top teams, wanajua fika kwamba mechi na Simba inaamua kwenye mpango wao wa kuchukua ubingwa, si ndio? Umeelewa? Eti sisikiki au?
Ah, uko sawa.
Okay. Ananivuruga nani?
Yes, Fadhili.
Black Spider. Nani Black Mamba.
Black Mamba.
Umeelewa? Mojawapo kwamba hakikisha hizi timu za chini unachukua maximum points, sio? Unapokuja kucheza na Simba hakikisha unakuwa na aggregate nzuri dhidi yake. Umeelewa? Na hiyo unaangalia pia kanuni za mashindano, ikitokea mmelingana point, lazima kuna kipengele cha head to head, ndio?
Yeah.
Kwamba head to head kwa maana matokeo baina nyie mlivyolingana na alikuwa matokeo bora zaidi.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo moja kati ya mbinu kabisa, kisha anampiga, umeelewa? Hata akinipiga game yake, basi mimi matokeo ya aggregate yawe mazuri dhidi yake. Au na Azam kwa mfano, umeona Azam, mimi nimeipenda sana mimi mbinu ya Azam, kama umeifuatilia, wamehakikisha kwamba sisi tunashinda, tunachukua pointi 3. Haijalishi. Na so far
Wanaongoza pointi 21.
wanaongoza na wako vizuri. Kwa hiyo mambo ya pira gimbi, pira biriani hayana mpango wowote. Cha muhimu ni matokeo ya pointi 3. End of the day ni kunyanyua kwapa tu. Ukishanyanyua kwapa umechukua ndoo, haijalishi ulichezaje, ulipiga pasi 200 au ulipiga pasi 20 alafu ukachukua ubingwa.
Labda mimi nitofautiane kidogo na Shafi.
Umeelewa?
Wakati mwingine wanasema starehe ya mpira ni kama hivyo, kuona timu inacheza tena kwa ushawishi.
Mkubwa.
Umeelewa? Kwa ushawishi mkubwa.
Pamoja na kwamba matokeo ndio final sawa ya timu kuweza kusecure labda kombe ama ushindi, lakini haiondoi timu kucheza vizuri, ambacho mimi nakiona.
Sawa.
Kwa nini pira biliani nakuja? Of course ni maneno, ni misemo ambayo wakati mwingine tunaichagiza sisi ambao tupo kwenye hivi vipaza. Ukiangalia matarajio ya watu wengi sana, hasa mashabiki wa Yanga, mechi yake ya kwanza leo Cedric ilikuwa ni kuiona Yanga kama Barcelona.
Na umesikia hujasikia, unajua unasema hili kwa sababu umesikia katika wale mashabiki waliowauliza wangapi, umezungumza nini?
Yeah, amesema. Sema leo tumecheza pila Barcelona.
Ni wangapi wametaja hilo neno biliani, umesikia mara ngapi?
Umeona? Tukiona Yanga kama Barcelona.
Umesikia? Lakini mimi nalizungumza hili kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira Edgar, mimi sikatai. Yaani perception yao na zile stories za kwanza zinazungumzwa kwamba yule kocha aliondoka, timu ilikuwa inacheza inashinda kwa shida, si ndio?
Mpira mgumu.
Kwamba ndo maana hata Kaze leo kashinda goli moja, si ndio?
Ni kweli.
Focus yake ni kuhakikisha afungwi. Yaani unajua kabisa kwamba anakuja na timu muda mchache na hakikisha kwanza anajenga defense, si ndio? Tukipata nafasi moja tuitumie, tukipata nafasi mbili tuzitumie, sisi tusifungwe. Hasa mashabiki lazima waelewe na wenyewe wajue eneo lao ni lipi, wasiingilie moja kwa moja kuleta pressure kwa hawa watu ambao wanakaa wanajifungia wanatengeneza mipango ya timu kupata matokeo.
Na ndio maana bado mimi lawama zangu zinakuja pia hata kwa viongozi kwamba wanapokuja makocha kama hawa, anapomleta kocha, simzungumzii tu Kaze peke yake, makocha wengi wanaokuja, yani wanawaaminisha mashabiki kwamba hakuna mwingine kama huyu ambaye anakuja.
Kwamba
Yani yale ambayo mnaona kwenye video kwenye mipira mbalimbali Ulaya, huyu ndo mwarobaini. Lakini ukimwangalia Kaze ni kikosi kile kile ambacho Yanga kimecheza michezo yote ya ligi kabla tayari hajafika.
da
Umeona kwa sababu gani? Ni mentality kwamba why nibadilike haraka sana wakati tayari timu iko katika winning momentum.
Na uzu kuja tu unabadilika tu.
Unaweza kuja unabadilika tu. Kwani nahodha amebadilika?
kwa kikosi ulichokikuta pia.
Si yule yule nani?
Lamine.
Lamine Moro.
Ndo nazungumza
Namba 2 amebadilika Kibwana, Yasini kacheza, Tuisila kacheza, wachache labda kila Carlinhos ambao hawakuwepo kutokana na matatizo mbalimbali. Lakini ukiangalia mwalimu pia naye yuko very smart. Lakini in the long run anakwambia timu itakuwa inabadilika taratibu kulingana na muda wanaopata wa kutengeneza timu.
taratibu ya.
Haya. Kupitia kwenye YouTube channel hapa ya Clouds Media Group kuna wadau wetu wanatufuatilia wakiwa nje ya Tanzania na hata walioko Tanzania. Kuna mtu anaitwa Shafiri Pumba anasema kitu kizuri Yanga imetufurahisha. Yeye ameandika hivyo. Noah Kapindo amesema niko Mwanjelwa Mbeya, anasema tunaenda sambamba kupitia Clouds FM. Natamani kuona maoni ya waliotazama game. Masudi Chinga anasema kutokea Nzega, Simba kuweni na amani kabisa. Mimi kama shabiki wenu najua tuna jambo gani, hao Yanga wametangulia tu, nauli tunayo sisi. Ameandika hivyo. Kuna mdau aliniandikia maoni yake DM yangu kunieleza kuhusiana na licha ya matokeo ambayo ameyapata Prison leo, akanikumbusha. Anasema Priska, naomba nikukumbushe, ikumbukwe Tanzania Prison.